Mtazamaji wa Bongo5, naweza kuanza na kauli hii, ujafa hujaumbika. Dunia ina vitu vingi ambavyo vinaweza kutokea, lakini tafsiri ya kubadilisha changamoto kuwa majibu sahihi ya zile changamoto ndio mtoko mzuri ambao unaweza kusema unaweza kukomboa ama ukaleta taswira tofauti katika maisha ya binadamu, lakini pia kwa jamii na dunia nzima ikakuona mtu tofauti. Leo naye ni Mohamed Mayasa, Mohamed Yusufu Mayasa Chikawe, ni mkazi wa Nachingwea na tumekutana naye baada ya kuteleza tatizo lake. Ana tatizo la figo ambalo amepata vipimo na amekutwa na tatizo akiwa na umri huo, na tayari ni kijana ambaye tayari alikuwa na familia na mke na watoto, lakini sasa hivi mke wake amerudi nyumbani, sasa hivi yuko mwenyewe, lakini amejitibia kadri anavyoweza kwa uwezo wake. Alipofikia amefikia hapo na hakuna kumsaidia, na sasa hivi tukasema tumlete mbele yenu wa Tanzania, mnaweza tukaongea mawili matatu hapa, mkaangalia namna gani ya kumshauri kama kijana, kwa sababu kama anafikia hatua ya kufikiria kujiua na nini ni mbali sana huko. Watanzania ni wema sana, ni wakarimu sana. Modi, mambo ni aje? Pole sana ndugu yangu.
Asante sijui.
Nakushikia, pole sana.
Asante sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwanza hebu jitambulishe kwanza, ni nani nani taratibu.
Kwa jina naitwa Muhammad Yusufu Chikawe, mzaliwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea.
Okay. Okay. Mara mwisho tunawasiliana na wewe ulikuwa unaniambia unaumwa, na karibuni ndo ukaniambia bana una matatizo ya figo, na Muhimbili ndo wamekuthibitishia hilo. Wamekuthibitishia hilo ndio figo.
Wamebishia na figo pia na kisukari.
Umeligundua lini hili changamoto?
Hizi changamoto tukaona dalili zake, saa nyingine waga nakojoa mkojo, tumbo, mwili saa nyingine unauma, unaanza kuvimba, tumbo linaanza kuvimba, ndio nikaenda kupima, ndio kanielekeza tatizo ni hilo.
Umekaa muda gani mpaka kupata hizi dalili? Labda mtu wajue tu maisha yako mpaka imefikia hiyo siku ukaanza ukaamua kuchukua uamuzi wa kwenda hospitali.
Hii dalili imeanza muda, sema nilikuwa nikajua labda tumbo linaviuma, limepaka moto sana, linawaka moto, nikajua labda vidonda vya tumbo. Nikaenda kupima, wakaniambia vidonda vya tumbo hamna. Basi kuna dawa tu walikuwa wananipa, natumia. Lakini mwezi wa 9 hii ndio hali ilivyozidi. Nikaona mwili unavimba, tumbo linavimba. Kwa mpaka nafika tu hapa hivi nakupima tena, wakaniambia figo moja imefeli. Tena wakaniambia nirudi tena kwa vipimo tena. Jana nilivyoenda tena wakanithibitishia pia na kisukari. Mpaka hii.
Okay. Sasa tunajua haya magonjwa ni makubwa sana, na ulivyonieleza pia mchakato ulivyoanza mwezi wa 9 kuumwa mpaka sasa hivi, process ya kuumwa kwako na matibabu yako ikoje? Zili mtu ajue ambaye labda anasikia aguswe, process yako ikoje na ni kwa nini leo tuko hapa kuongea na Watanzania kwamba ina maana kuna vitu vimefeli kabisa na umekata tamaa, unatamani kurudi nyumbani, ukaseme kauli yako ilinikatisha tamaa, ukaniambia Yasini, natakiwa nirudi nyumbani sasa, bora nikafie nyumbani, siwezi tena kuwasumbua watu, nimechoka.
Kulingana familia pia imechoka kuniuguza. Sababu mwenyewe nilikuwa na pikipiki nimeuza. Viwanja pia nimeuza, najiuguzia mwenyewe. Hasa mpaka wale pia walikuwa wanichangia pia. Sasa hivi wameshindwa. Na ukiangalia hela inatakiwa ni nyingi, mimi sina hela.
Ni shilingi ngapi mabio?
Kwa maelezo pale wameambiwa 860,000.
Ni nini 860,000 ambacho kinafanyika?
Hii ni kwa ajili ya operation wangu tu.
Operation wa figo moja.
Nitoe kufanya operation. Sasa nikaona hii hela yenyewe hamna, na pia nimekuja huku kwa ndugu yangu. Na ndugu yangu mwenyewe ndo kama hivyo, mke wake pia ndo hivyo. Naona kama nimetia mzigo sasa. Pia naona muonea huruma yule mtu ambaye ameniita pia. Mwisho ndoa zao nitavunja kwa ajili yangu mimi. Naona bora tu, nikaona bora tu nikafia tu nyumbani sababu hali ishazidi. Na kweli naumwa. Yaani nikiongea sana na hema. Mpaka tumbo linawaka moto. Nikaona tu bora tu niende tu nikafia tu nyumbani. Basi sababu uwezo kujiuzia sina, ile hela pesa sina. Mpaka nafika hatua nakuja hapa. Kuja kuomba msaada kwa Watanzania. Chochote kitu anisaidie.
Na ulikuwa unaniambia uhitaji hela, unahitaji matibabu. So kama mtu anaweza kufanya matibabu yote, afike Muhimbili ama alipie hivyo vipimo ambavyo vitakuwa vinahitajika, kwa sababu umeambiwa siku yote urudi. Lakini wewe umesema kwamba hakuna namna yote unaona kwamba unaweza ukapata hiyo hela kwa namna ulivyoishi.
Ikipatikana hela sawa, akitokea mtu akuja kunisaidia sawa. Ienda tu nipone tu.
Labda turudi tu nyuma kwenye background ya maisha yako. Wewe ni kijana, si pia ni vijana.
Kuna wakati mwingine matatizo ndio tunajifunza kutokana na changamoto na lifestyle yako, labda kwa sababu mengi yanazungumza kuhusiana na masuala ya magonjwa haya ya figo na nini. Lakini labda tupe tu background, ulikuwa ni kijana namna gani, umeishije na nini? Wazo wengine wanasema kunywa sana pombe na nini, labda wengine wajifunze wakati wanakusaidia pia, lakini pia kuna namna elimu inaweza ikasaidia kutokana na hayo.
Pombe mimi nilikuwa nakunywa, lakini nilikuwa sinywi pombe kali. Nilikuwa nakunywa bia, lakini hizi pombe kali sijakunywa na situmiagi.
Okay. Na toka interval ya kuanza kuumwa, kwa sababu kwanza kama umeanza kuumwa mwezi wa 9, si ndio? Umeanza mwezi wa 9, it means kipindi chote ulikuwa hakuna dalili zozote, hakuna hali yote ulikuwa unaisikia before hapo mwezi wa 9 kuanza kujisikia hali hiyo.
Yaani dalili nilikuwa naziona. Sana nilikuwa si unajua mtu unafanya kazi ni maskini unataka upambane, unajua mtu hata ukaumwa uko unapambana, unajua hiyo mambo ya kawaida. Lakini kadri ilivyoenda ndo basi. Lakini inaonekana hiyo imeanza tangu muda, sio mwezi wa 9 ndio ujionyesha zaidi.
Muda mrefu. Na ulikuwa unajisikiaje na kawaida?
Yaani ukijisikia, saa nyingine unajisikia kama hivyo ni tumbo linauma, linawaka moto, tumbo linaanza kuvimba. Utatu sasa zingine inavimba miguu, ikivimba inatoka jasho, mpaka naona nimeweka suguko. Inatoka jasho.
Pole sana.
Nashukuru, asante sana.
Sasa kutokana na scenario hiyo, maisha yako yamebadilika kiasi gani sasa? Unajua ugonjwa ukija unakuja na mengi na stress kubwa ambayo unayo, mara nyingi ulikuwa unaeleza kwamba ni namna ugonjwa umekuja, familia imesambaratika, una tena chochote cha kujishikia, ndugu wote wanakutenga. Wewe unajifeel vipi katika mazingira hayo? Kwa sababu unafikiria ugonjwa, kipi unafikiria huwezi kuutibu, unafikiria pia familia ambayo ulikuwa nayo.
Pia naangalia familia itaishi mazingira gani, na mimi kama hivi naumwa, mimi ndo nilikuwa ndo baba ndo wa familia.
Inakuumiza kiasi gani?
Yaani kitu ambacho kinaniumiza wale watoto na wachana nani? Ukiangalia ni wadogo wale. Mpaka inafika naona bora tu nichukue maamuzi yoyote. Bora nikakuwa si ndio hivyo.
Maamuzi gani? Usichukue maamuzi mabaya. Kwa sababu maana tuko mbele ya Watanzania, maamuzi yoyote ina maana kwamba unaweza ukajidhuru, kitu ambacho sidhani kama kitasaidia zaidi, kwa sababu kuna nafasi nyingine inaweza ikatokea mtu akajisikia kusupport ama kukusaidia, mambo mengine yakatokea, kwani kuumwa sio kufa.
Kuumwa sio kufa, ila kuna maumivu unaweza ukapata pia na changamoto ambazo unazipitia kwenye maisha. Ila kama unaumwa na watu wa kusupport wapo, hata wanakupa matumaini fulani hapo, hauwezi kuchukua maamuzi kama hayo. Lakini kama hata yule mtu akusema kupa support fulani, kupa moyo fulani hivi, anakuwa hayupo. Kwa lazima saa nyingine unakuwa na mawazo. Bora tunachukua maamuzi, bora tunachukua maamuzi haya basi nifanye hivi.
So sasa hivi unaishi na nani?
Pale sasa hivi naishi na kakangu. Ambao ni baba, tukutana kibaba tu. Na ambaye nipiga simu njoo huku. Njoo kidogo tubahatishe kama hivyo.
Lakini mambo yamekuwa sio.
Mambo inakuwa bado magumu. Sasa sitaki nipe mzigo tena. Yeye mwenyewe na familia yake. Ana watoto wanasomesha, tena niende kumpa mzigo tena mimi? Inakuwa siwezi.
So ukirudi nyumbani sasa unaenda kuishije sasa? Na umeshaambiwa kwamba kinachohitajika ni kuondoa figo moja ili isiambukize ya pili. Si ndio hivyo unachoambiwa ama sio hicho?
Ndio hivyo hivyo. Nikirudi nyumbani kama ningefanya operation nikapata, basi nitafanya kazi yote ndogo ndogo tu kuendeleza maisha yangu.
Na walikuhakikishia kwamba ukipata hiyo hela kila kitu kinakuwa sawa.
Kinakuwa sawa. Unaambia kinakuwa tu sawa. Wameniambia wapo watu wanaishi na figo moja mpaka wanaishi mpaka leo miaka mingi wanaishi. Kwa hiyo sio tatizo, ukitoa ile unaishi.
Okay. Na walikwambia kwamba huenda hiyo moja ambayo imeharibika ndio inakusababishia matatizo ulikuwa nayo ama?
Na wameniambia moja ambayo imeharibika ndio inasababisha tatizo, lakini kama ukifanya operation ukatoa ukapa dawa, hii inakaa sawa, hiyo hairudi tena.
Nilikuwa nakusikia kauli yako, bora ungeumwa ukimwi kuliko figo. Ama ulikuwa unatania?
Ni kweli nafika hatua unakufuru, maana kuna magonjwa yaani bora tu uwe umeathirika. Unajua wengi wanaishi miaka 20 30 wanatumia dozi na mtu huwezi kumjua kama ameathirika. Lakini mimi jinsi ninavyoumwa na matabu ninayopata mimi, bora naona bora nakufuru naongea maneno kama hayo. Lakini mwingine anaona huyu kama anaishi, ila mimi ndo naumwa, mimi ndo naumia.
So unawaambiaje Watanzania ambao wanakusikiliza na kutazama muda huu? Tunajua wana huruma, ni mwisho wa mwaka huu, wanaweza pia wakasambaza furaha au upendo kwako. Unapatikanaje, namba yako ya simu kama wanahitaji kukusaidia pia?
Mimi kama watanisaidia nitashukuru. Chochote kitu niko nacho, mwenye 200, mwenye shilingi 100, anza kunitumia kwenye namba yangu.
Okay. Namba yako unasema?
Namba yangu 0653 11 57 82. Jina litokea Sofia Saidi Hamisi.
Okay, irudie tena namba.
06 53 11 57 82.
Okay. Uliniambia kuna dawa unatumia, kwamba ni dawa gani unatumia?
Zile dawa natumia walinipa za sababu tumbo huwa linavimba na miguu pamoja na sura. Kwa hiyo zile dawa nikitumia inakuwa inapunguza uvimbe.
Na dawa sasa hivi zipo.
Na dawa zile leo zibaki 4 tu, maana nilipewa kopo zima.
Zinakuwa ukipewa kuku zima unatumia kwa muda gani, zinauzwa shilingi ngapi?
Zile waga napewa kopo 2. Ilikuwa ni kubwa, natumia ndani ya miezi miwili.
Miezi miwili. Okay. Okay. So zikiisha nini kinatokea? Ama ndio.
Hizo dawa kama zikiisha ndo waga unakuta mtu unavimba, miguu inajaa, naondoka jasho.
Okay.
Na hii hali ya kuhema kama hizi dawa situmii ndio inazidi sana kuhema sasa.
Okay. Pole sana bwana, nadhani itawafikia hii Watanzania.
Nitashukuru sana kwa hilo.
Okay. Mungu akusaidie, sisi tuko pamoja na wewe, ndio maana tuko hapa na tutaendelea ku-update na kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hili, kwa sababu tunaamini sisi kama Bongo5 ni sehemu pia ya jamii, na inapotokea jambo kama hili huwaga sisi tunakuwa part of it. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kushika mkono, lakini kuangalia namna gani unafanikisha. 900,000, 800,000 ni hela ndogo sana, ndogo sana, yani ndogo sana.
860,000.
Inataka tukasema tuanze hapa hata harambee, ningekuwa tuko live nadhani tunge yani ingekuwa hata masaa mawili tumalize. Lakini tutaipambana hili. Tutaanza pia kwenye timu yetu, lakini pia mtu ambaye ataguswa, mtu yoyote, chochote ulichokuwa nacho, namba ya simu ndo ile ambayo atairudia tena hapa kuangalia namna gani kijana mwenzetu anasaidiwa. Na miaka mingapi?
Na miaka 35.
65. Yeah, okay. Basi hebu irudie tena ile namba, then ueleze unakaa wapi.
06 53 11 57 82. Naishi Mbagala Kokoto.
Pole sana baba.
Asante sana.